Kwa hiyo I'm very proud ya mawakili wenzangu. Nafikiri hata wale ambao walikuwa hawafahamu au ni nani sasa wanawafahamu, ambao walikuwa hawafahamu wanafanyaje kazi wanawafahamu. Well, siwezi kumzungumzia moja moja, nitatoa mfano mmoja tu. Dickson Matata anakuja kwenye kesi, mke wake amefanyiwa operation, anampeleka hospitali asubuhi, anakuja mahakamani kwa kipindi chote cha miezi 5. Hii inaonyesha ni sacrifice kiasi gani ambayo watu wamefanya kwa miezi 5 bila kushughulika na mambo mengine. Tunafahamu kwamba tulikuwa tunaombewa na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kidini wanawasiliana na sisi na kututia moyo kipindi chote, lakini kwa kipekee kabisa naomba nimtaje Reverend Emmanuel Mwamakula ambaye yuko pembeni yetu hapa. Huyu ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye battlefront. Wale wanajeshi wanafahamu katika kikosi, I mean kwenye mapambano kuna afisa wa jeshi anaitwa chaplain. Huyu chaplain huwa ni mwanajeshi, lakini yeye anakuwa ni kiongozi wa kidini, yani anakuwa na wanajeshi pale wakiteteleka, anawaombea, mtu akiumia anampa tiba, na ambaye anakaribia kufa anapewa sala ya toba. Kwa hiyo Reverend Mwamakula, kwa niaba ya jopo lote la mawakili tunakushukuru wewe kwa kipekee. Ulikuwa ukaa ofisini, ukukaa kanisani, ulikuwa pamoja na sisi siku zote. Nakushukuru. Wateja wetu bahati mbaya hawapo hapa, lakini tutaonana nao baadaye, lakini naomba tu niseme kwamba wateja ni bora sana pamoja na magumu yote, lakini wamekuwa watulivu. Kesi hii haikuwa ndogo na madhara yake yangeweza kuwa makubwa sana kwao. Hasa wale vijana, narudia tena, vijana ambao walikuwa wana vitu vingi vya kupoteza, wamepitia vitu ambavyo vimewatraumatize. Ushahidi wao wote mmesikia namna walivyokamatwa na yale yote ambao wamehadithia ulimwengu kwamba waliyapitia, lakini walikabidhi hatima zao mikononi mwetu, na sisi tuko very proud kwamba hatujawaangusha, na tunaamini ndugu jamaa marafiki wa washtakiwa wote kama Freeman Mbowe, naamini mmetuona kwamba hakuna mtu ambaye tumemwangusha. Kama nilivyosema awali, tumeacha kila kitu chetu, kila ujuzi wetu, kila uimara wetu tuliuacha mahakamani, na tunaamini kwamba hatua hii kwa namna moja au nyingine imefikiwa kutokana na kazi ambayo tumeifanya. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapa. Tutaandaa siku nyingine maalum ambayo tutaongea kwa kirefu sisi na wateja wetu wakiwa wametulia, kwa sababu tutawashauri kwamba kwa sasa pengine sio muda mwafaka sana wa kuzungumza. Unapokuwa umetokea kwenye traumatic experience, sio vizuri sana kuongea, unaweza kuongea kwa hasira au kwa uchungu. Tulikuwa tumeshatulia vizuri wote kwa pamoja, tutafanya press conference mahususi, tutawaarifu, tutaongea na ulimwengu yale yote ambayo tumepitia kwa pamoja katika kesi na hasa washtakiwa yale yote ambayo wamepitia. Tunawashukuru sana kwa sasa. Ni hayo tu.
Sana. Labda Peter, tulitaka tujue kwenye kesi kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na kesi ndogo na kesi kubwa na mambo mengi. Ni nyakati gani ambazo unazikumbuka katika kesi hii?
Safari ilikuwa ni ndefu. Mi binafsi hii ni kesi yangu ya tatu ya ugaidi. Kesi yangu ya kwanza niliendesha ya Lwakatare kama wote mnakumbuka. That was 2013 I think. Baadaye akaachiwa huru. Kwa kuna kesi pia nyingine ya ugaidi Tabora, walishtakiwa vijana watano wanne kule, na wenyewe Mungu akatuongoza pia wakaachiwa huru. Kwa ni kesi ya tatu. Kwa hiyo lakini katika hizo zote hii ilikuwa ina impact yake ilikuwa ni tofauti kidogo, na huwezi kusema hatua fulani ilikuwa ina challenge kuliko nyingine. Kama nilivyosema, cha msingi ni kwamba tulijitahidi jopo lote kutumia ujuzi wetu wote, na hata pale ambapo kulikuwa kuna milima na mabonde, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunafahamu kwamba safari yetu itakwenda kuishia wapi, lakini sisi tulitimiza wajibu wetu.
Peter, pale mahakamani wakati jaji anatoa maamuzi haya nilikuona kama unalia. Ni kitu gani cha kwanza kuja kwenye akili yako?
Kama nilivyosema ni safari ndefu, sio kazi rahisi unapoendesha kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe ambayo inatazama nchini na duniani kote, na pressures zilikuwa ni kubwa, lakini kama nilivyosema, nasema mara ya nne sasa, tuko very proud kwamba tuliacha kila kitu chetu mahakamani na dunia na nchi mliona hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni traumatic experience, tumepitia mambo mengi, kwa hiyo kuna muda emotions na overflow na yeah, kwa I was letting go, lakini tunashukuru kwamba imeisha vyema. Na mara nyingine tena I'm very proud ya watu wote ambao tumefanya nao kazi pamoja, hasa core team, so I'm very proud of all of them. Yeah, ni hayo.
Sasa.